Hello, habari, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Twende sawa, twende pamoja katika somo la leo. Leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya maji ambayo ni multipurpose. Hivyo husika nami mwanzo mpaka mwisho, sabuni ya maji mzito kama hiyo. Kwa hiyo usihofu, twende pamoja, tuanze na kumaliza tukiwa pamoja. Pia tumekuandalia vitabu ambavyo ni soft copy, utatumia kwa njia ya WhatsApp na email, vina vipimo pamoja na hatua za utengenezaji wa kila kitu kilichomo ndani yake, kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Kwa hiyo ukihitaji utatumia kwa WhatsApp. Twende tukaanza jinsi gani ya kuweza kutengeneza. Sasa ukishaandaa ndoo lako, unaweka alkatu katika ndoo, au kama unatumia beseni basi utaweka alkatu yako, utapima, then utaweka maji kidogo kwa lengo la kuweza kuiyeyusha. Mbadala wa alkatu ni CMC. Kwa hiyo kama utakuwa na alkatu unaweza kutumia CMC. Jina lingine la alkatu ni Tigna. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo. Na ukishakuwa umehakikisha kwa maana imeyeyuka kabisa, unaweka slice au ngelori. Ukishaweka hapo unaendelea kukoroga. Kuna video ambayo nilishaelezea malighafi ya sabuni za maji kuanzia hatua kitu cha kwanza hadi cha mwisho. Kwa wale ambao walisha subscribe walishaiona ile video wakati nimeipakia. Kwa hiyo na wewe kama huja subscribe, subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unafika katika channel hii, basi nimekuwekea linki ya playlist ya sabuni za maji, sabuni za maji zote nimekuwekea linki. Kwa hiyo ukibofya tu hiyo linki kwenye description hapo kuna linki ya playlist ya sabuni za maji zote ambazo nimezipachika. Kwa hiyo utaangalia, then video ya malighafi utaikuta pale na video zingine. Kwa hiyo hebu tuendelee. Ukishaweka alkatu, ukishaweka alkatu ukayeyusha, then ukaweka siles, unapaswa kuendelea kukoroga. Ukiona kama imekuwa ngumu kidogo, unaweka maji ya chumvi ambayo ushayeyusha chumvi yako, then unaendelea kukoroga. Kwa hiyo hebu tuendelee kuangalia kwanza lengo la kuweza kuchanganya alkatu pamoja na yale maji kidogo, tukaweka siles, inabidi tuikoroge ifike hatua ya kuwa kama cream. Sawa, ikishafikia hatua imekuwa kama cream, then ndipo sasa hivi tutakuja kuweka kitu kingine. Kwa hiyo tutaona hapo jinsi gani ya kuweza kuweka. Hapo nilikuwa naweka soda ash kwa sababu hii formula leo nimetumia soda ash, ndio weupe weupe ambao unaona kama nadondoshea hapo. Hiyo ni soda ash ambayo naiweka kwa vipimo ambavyo vipo. Unaona? Kwa hiyo nitakuwa naweka then naendelea kukoroga hapo. Kinachowekwa hapo ni soda ash. Naweka huku na koroga, naweka huku na koroga, na hakikisha nakorogeka kabisa. Mtiririko huu wa kutengeneza sabuni ni mpya kabisa. Kwa hiyo mimi kama mwalimu naifanya sana sabuni ya maji. Nauza sana sabuni ya maji. Na wewe kama unataka kuchukua hii fursa uifanye, you are welcome. Karibu sana tuweze kujumuika, uweze kujifunza na wewe uweze kuwa mtengenezaji bora wa sabuni ya maji. Sio tu kutengeneza sabuni ya maji, yaani uweze kutengeneza sabuni ya maji ambayo unaweza kupata wateja kwa uhakika, sio unatembeza sabuni ambayo labda inakuwa nyepesi, siku chache tu imejikata, sio inatengeneza mabuja. Shida hizo zote sisi hatuna. Yaani unatengeneza sabuni ambayo ni konki, unatengeneza sabuni ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo ukishaweka soda ash na vitu vingine, hakikisha unakoroga kwa uzuri, sawa. Then ukihakikisha kama umekoroga kwa uzuri kabisa, imekuwa kama cream, unaongeza sulfonic acid. Sasa angalia hatua ambayo unakuja kuweka sulfonic acid ni tofauti na formula zingine, ni tofauti na mwongozo mwingine ambao natumia. Kwa hiyo mimi kama mwalimu nina formula nyingi, nina miongozo mingi ya kutengeneza sabuni ya maji. Kwa hiyo kama unahitaji unaweza kunitafuta. Namba hizo hapo nimeziweka. Then ukasema teacher, naomba kuongeza maarifa kwenye utengenezaji wa sabuni za maji. Mimi nitakupa mwongozo na nitakumenta kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho hadi utakapokuwa umeiva katika utengenezaji wa sabuni za maji. Hivyo yani, kwa hiyo wala usihofu, tuko pamoja, twende sawa. Ukishaweka sulfonic acid umekoroga kiasi, ukiona umechanganyika vizuri kabisa, ongeza maji kidogo tu, ongeza maji. Kwa kama unatengeneza labda lita 100, ongeza maji kidogo, yani kidogo sana. Then endelea kukoroga ili uweze kupata rojo rojo, au tuweze kusema upate uji uji kama unavyopata. Bila shaka unaona jinsi gani mabadiliko yanavyotokea kutoka hatua ya kwanza ninavyoweka kemikali moja hadi hatua nyingine ninavyoongeza kemikali nyingine, na labda kama naongeza maji, kama naongeza sabuni, kuna mabadiliko fulani hivi ambayo unayaona. Lengo la kukoroga hivi, sabuni yangu haiwi na mabuja, sabuni yangu inakuwa bora, sabuni yangu haijikati, sabuni yangu inakuwa wow. Yani kitu kinakuwa pambe yani. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji basi karibu sana uweze kujipatia vipimo hivyo yani. Kwa maana kuna wengine unakuta labda wakishaona video kama hii basi wanakurupuka, wanaenda dukani, naomba malighafi ya sabuni.
Anaulizwa pale malighafi ya sabuni kiasi gani, lita zozote, labda lita 20, lakini anakupa lita 20, wewe hujui vipimo, hujui chochote kile. Kwa hiyo ni vyema ukapata mwongozo kutoka kwa mwalimu. Hapo ambacho nakiongeza ni naongeza hapo glycerin, kwa maana baada nikishafikia hiyo hatua nimeweka maji, nimekoroga, naongeza glycerin. Hapo tena nikaja kuongeza na DMH solution au DMH dehydration. Lengo kubwa la kazi kubwa ya DMH ni kuweza kuifanya sabuni ikae kwa muda mrefu bila hata kuharibika. Kwa hiyo ndo kazi yake ya DMH solution. Kwa hiyo na wewe ukihitaji utaweka mbadala wa DMH solution ilikuwa ni formalin, lakini formalin imeshasitishwa, kwa hiyo tunatumia DMH solution. Baada hapo nikaweka maji ambayo yalibakia kutokana na kiasi ambacho nakitumia, nataka kutengeneza sabuni yangu, nikamimina yale yote au nikamiminia yale yote, then nikaendelea kukoroga na kufuata hatua zingine. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia usiangalie video kwa mara moja, labda hujapata vipimo afu kaenda kutengeneza, utapata hasara mara mbili, kwa sababu utazalisha kitu ambacho sio bora, labda utakuta sabuni inakuwa nyepesi au inajikata baadaye. Kwa hiyo utaanza kumtafuta tena mwalimu, mwalimu pap pap pap, mwisho wa siku atakwambia lipia kidogo. Kwa hiyo bora ulipia hata kabla hujaanza kutengeneza. Akupe mwongozo wa vipimo, akupe mwongozo wa malighafi, inakuwaje, unaanzia kipi unamalizia kipi, ndio inakuwa vizuri. Kwa hiyo kama utahitaji kujifunza kwangu, karibu sana. Mimi nitakumenta au nitakusimamia kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Vipimo utavipata, au kama utahitaji vitabu vyangu pia unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp na email, kwa sababu ni soft copy. Kwa hiyo utatumia ukiwa popote, ukiwa Kenya, Uganda, Burundi, Congo, ni wewe tu. Pia baada hapo nikishakoroga naweka rangi yangu hapo. Rangi nimeiyeyusha, nimeiloweka katika maji ikawa maji maji tu. Lengo la kuweza kuifanya hivyo ni kuweza kufanya sabuni yangu kusiwe na utofauti wa muonekano. Labda nimeuza labda lita 40 then zikabaki labda lita 5. Kwa hiyo kusiwe na utofauti kati ya sabuni ambayo tutakuja kuiongezea kutengeneza, kwa maana lita 5 ambazo zimebaki na ambazo nitakuja kutengeneza baadaye ziwe na muonekano mmoja, lakini nikitumia labda kwa kutumia vipimo muonekano unaachiana. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ni vyema ukatumia rangi ambayo umeiyeyusha, inakuwa bora zaidi. Then nikishaongeza rangi hapa, nikiona rangi yangu imeshakoza tayari, nitakuja kuongeza chumvi, sawa? Nitakuja kuongeza chumvi yangu pale tap. Kazi kubwa ya chumvi tunashajua ni kuweza kuongeza uzito. Kwa hiyo nitaongeza chumvi yangu hapo, then nikishaongeza chumvi kwa vipimo ambavyo vipo, inakuwa tayari, kwa maana inakuwa sabuni imeshakamilika. Utasubiria hivi. Kuiva kwa sabuni ni kusubiri itengemae povu litoweke kabisa. Kwa hiyo iko hivyo. Ukihitaji kujiunga na madarasa yetu kule WhatsApp, kuna grupu lipo la sabuni ya maji tu, pale tunajifunza sabuni ya maji peke yake. Ukihitaji kujiunga, njoo WhatsApp, kuna namba hapo nimekuwekea ambayo inaishia 33, amini 065 3463 133. Unaweza kuja WhatsApp ukajiunga na darasa letu. Hivyo kama ni mgeni katika channel hii na umependa hii video, basi subscribe, share, like na comment. Kwenye description nimekuwekea linki ya playlist za sabuni za maji, kwa hiyo unaweza kubofya ukaenda kuziangalia. Usikose kushare, usikose kucomment, kulike na kusubscribe ili tuweze kusonga pamoja, ili tuweze kufika malengo ya kujikwamua kiuchumi kupitia ujasiriamali. Tujikwamue kiuchumi kupitia sabuni za miche, sabuni za maji, sio sabuni ya mche, ni sabuni ya maji. Kwa hiyo kama unavyojionea hapo, sabuni yetu ni tayari kabisa. Hapo ni mzito, unaona? Ni mzito. Kwa hiyo hapo nikaisubiria tu sabuni yangu iweze kupoa, then siku ya pili nilifungasha na kupeleka kwa wateja, kwa maana ilikuwa ni oda moja kwa moja, kwa sababu ukishafanya kazi kwa muda mrefu, ukishafanya kazi kwa uaminifu, kwa kutengeneza kitu bora, kuuza kitu bora, wateja wapo sana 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 sana. Unaona? Cha msingi usiforce eti kuuza sabuni kwa bei rahisi sana afu unatengeneza maji tu, yani sabuni churururu. Hapana, tengeneza kitu bora, utauza kwa bei nzuri sana, wateja wapo, watumiaji wapo sana sana sana. Mimi sabuni ya maji naniweka mjini. Karibu sana darasani uweze kujifunza, usikose kusubscribe.